Habari, tupate siku ya leo kufahamu wanaume ambao Zari ametoka nao kimapenzi tangu kifo cha mume wake wa kwanza. Mwanamke Zari ni mfanyabiashara aliyejizolea umaarufu kutokana na ukaribu wake na msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania mwaka 2014. Zari Hassan ni mjasiriamali mwenye mafanikio makubwa katika maisha yake yote ndani ya nje ya mitandao ya kijamii, na kikubwa ambacho kinawavutia wengi ni dhana mbalimbali zinazozunguka maisha yake ya kimapenzi, huku wengi wakiwa ni mashabiki zake, lakini wachache sana ambao wanajua maisha yake halisi ya kimapenzi. Hata na hapa kwa siku ya leo tunakuandalia orodha ya baadhi ya wanaume ambao mwanamama huyu amekuwa akitoka nao kimapenzi. Mwanaume wa kwanza kutoka na Zari the Boss Lady ni Ivan Semwanga. Ivan Semwanga ni mfanyabiashara ambaye kwa sasa ni marehemu. Aliwahi kuwa mfanyabiashara mkubwa kipindi hicho. Waliwahi kuoana na Zari kwa zaidi ya miaka 12, ingawa maisha yao ya ndoa walikuwa hawayatangazi mtandaoni sana kama ilivyokuwa kwa msanii Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Wapenzi hao walikutana nchini Afrika Kusini na pamoja walizaa watoto watatu wa kiume kabla ya Zari kujiondoa kwenye ndoa hiyo kwa kile alichokisema kuwa ni unyanyasaji. Mwanaume wa pili kutembea na Zari na hatimaye na kufanya naye mapenzi kwa muda mrefu ni Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Wengi walimfahamu zaidi Zari kutokana na umaarufu aliojizoelea kwa kuwa karibu na msanii Diamond Platnumz mwenye umaarufu mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki na pengineko duniani kote. Inasemekana kwamba wawili hao walikutana katika ndege wakati mrembo huyo aliomba kupiga picha na msanii huyo mnamo mwaka 2014. Walioana moja kwa moja na kubarikiwa kuwapata watoto wawili kabla ya mahusiano yao kuvunjika tena mwaka 2018. Mwanaume wa tatu kutoka na Zari anafahamika kama King Bae. Mahusiano ya Zari na mwamba huyu yaliwekwa wazi siku za Valentino, ambapo Zari alipakia picha zake pamoja na zawadi alizopokea kutoka kwa mwanaume huyo. Katika picha hizo, Zari alimtambulisha kwa jina la King Bae na kumiminia sifa tele kama chaguo lake rasmi la moyo alilolipenda zaidi. Mwanaume mwingine kuwahi kutoka kimapenzi na Zari the Boss Lady ni mwanaume anayefahamika kwa jina la William Bugembe. Huyu ni mwanaume ambaye alionekana kuwa na ukaribu sana na Zari the Boss Lady wakati wa hafla ya mazishi ya marehemu mumewe wa kwanza Ivan Semwanga. Ingawa wengi hawakuweza kujua wazi kama walikuwa katika mahusiano, lakini vitendo vyao viliwafanya kusadiki wawili hao huenda walikuwa wapenzi wa kisirisiri. Mwanaume mwingine ambaye aliwahi kutoka naye anafahamika kama Dark Stallion. Zari na Dark Stallion walichukua video pamoja ambayo iliwekwa kwenye Instagram katika mazingira ambayo ilisemekana ni mmoja wa meneja wake walitembelea katika mazingira hayo. Ziara hiyo ilikuja siku chache baada ya Zari kuchapisha chapisho lililoashiria kwamba yeye na Dr. Stallion walikuwa wameachana rasmi. Mashabiki wake wamechanganyikiwa kuhusu iwapo alikuwa ameachana na mume wake au ikiwa ilikuwa ni utangazaji tu katika mitandao ya kijamii. Mwanaume mwingine ambaye anaripotiwa kutoka na Zari anafahamika kwa jina la JK Chopper. Mpaka Zari mapema mwaka huu alionekana akiwa pamoja na kijana huyo ambaye wengi walisema ni mdogo kiumri kumliko na kuanza kumpasha. JK Chopper alionekana akimbusu socialite huyu wa kumweka karibu naye, huku Zari akionekana kustarehe mikononi mwake. Lakini watatu hao waliachana miezi mitatu tu baada ya kufahamiana. Mwanaume mwingine ni Shakib Cham. Huyu dogo ndiye wa hivi punde kuingia kwenye orodha kurina asali kutoka kwa mzinga huo usiojua kuzeeka mapema. Pamoja na Zari walianza kuonekana mapema mwezi Juni, ambapo mpaka sasa wamekuwa wakionekana wakiwa pamoja. Zari hivi juzi amesema kwamba dogo huyo yupo tayari kukutana na wazazi wake na hata kumtolea mahari kama mkewe kabisa ili waweze kuoana.
Na hiyo ndio historia fupi tuliyokuletea kuhusu Zari the Boss Lady aliyetoka na wasanii wengi wanaofahamika kote duniani. Endelea kujifunza nasi, karibu.